Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, kwenye uchaguzi, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu tumeyasema mengi sana, na nyinyi twende mbele ni mashahidi. Niliwaeleza mnichague kuwa mbunge kwa sababu mule bungeni ampati maendeleo kwa sababu eti mbunge wako ni wa CCM. Hapana. Na nikawaeleza kwa mifano kwamba CCM wamefanya Tunduru kuwa ni shamba la bibi, na wanatudanganya eti kujikana CCM kwa kana mama wenu. Uongo. Maendeleo hayaangalii chama. Nitawapa mifano. Ukienda Dar es Salaam, lile ni jiji limeendelea. 2015 katika jiji lile linalopelekewa maendeleo na CCM, nusu ya wabunge walikuwa wapinzani. Sasa unajiuliza, Dar es Salaam wanaopelekewa lami, wanaopelekewa ndege, wanaopelekewa kila kitu, lakini wanachagua wabunge wa nini? Wa upinzani. Jiji lingine ni Tanga. 2015 Tanga iliongozwa na mbunge wa upinzani. Jiji lingine ni Mbeya, 2015 Mbeya iliongozwa na upinzani. Jiji lingine ni Arusha, 2015 Arusha iliongozwa na upinzani. Na ningeweza kuhesabu maeneo mengi Tanzania ambayo serikali ya CCM inapeleka maendeleo mengi sana, lakini watu wa maeneo hayo hawaangalii vyama. Lakini Tunduru tunaongopewa kwamba ili upate maendeleo ni lazima uchague chama. Huo ni uongo. Maendeleo yanaletwa na vitu vinne, alisema Mwalimu Nyerere. La kwanza ardhi. La kwanza ardhi. Nyinyi wenyewe hapa ni choka mbaya kwa sababu ya nini? Ardhi. La pili, Mwalimu Nyerere anasema ili tuendelee, watu wanahitajika, watu. La tatu, Mwalimu Nyerere anazungumzia juu ya siasa safi na uongozi bora. Na Tunduru hatuendelei, tulichokosa sisi ni siasa safi na uongozi bora. Ndio hiko ndio tulichokosa. Ndio maana nikawaambia, ukichagua mbunge, hata kama kofia yake ni ya kijani, shati lake ni la kijani, suruali yake ni ya kijani, soksi zake ni za kijani, na kiatu nacho moka ya kijani, hata awe CCM kindakindaki namna gani, kama hana sifa za uongozi bora, maendeleo hayawezi kufika. Maendeleo hayaletwi na chama, yanaletwa na uongozi bora. Inabidi ngazi ya chini, kwenye vitongoji, kwenye vijiji tuweke majembe. Tunaelewana jamani? Tuweke nini? Ukiwa na mwenyekiti mzuri wa kijiji, kuna baadhi ya mambo wewe bwana Ado unaweza kuyasukuma, unaweza kuyafanikisha kwa sababu unao nini? Uongozi. Lakini uongozi wa kijiji ukiwa kimeo, ukiwa ueleweki, hata kama mbunge ukiwa vizuri, huku chini mambo yanakuwa nini? Hayaendi. Ni sana mtu una kichwa una miguu, kuna mwendo hapo? Kwa sababu mwendo unaanzia kichwani, ubongo unasema tembea, lakini huku hakuna nini? Hakuna miguu. Kwa hiyo hata katika mapambano ya kupigania haki za watu tunaanza na serikali za mitaa.
Ikulu ya kwanza ni kijiji ambacho ni muunganiko wa vitongoji. Kwa hiyo yale ninayoyasema mara zote nikija hapa tutayapigania vizuri sana kama tutapata wenye viti wazuri wa vijiji. Na bahati nzuri ACT Wazalendo ni chama kinachoamini katika sera. Tumeeleza tukipata nafasi ahadi zetu, hizi ni sera za nchi nzima. La kwanza itakuwa ni marufuku kwa mwenyekiti wa kijiji na serikali yake kuwachajisha huduma yoyote wananchi, mara kugonga barua, kugonga muhuri, tunatoza hela, lete hela kidogo, marufuku. Tunataka huduma hizi katika vijiji vyote ziwe ni bure. Tunaelewana Kajima? Na hilo mlisimamie wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji na wajumbe. Jingine tumesema mwenyekiti wa kijiji ni lazima asimamie ardhi ya kijiji. Habari ya wafugaji wanaingia, hakuna mfugaji anaweza kuingia kama mwenyekiti wa kijiji ni imara. Ili waingie ni lazima mwenyekiti na halmashauri yake na mkutano mkuu wa kijiji ambao ni nyinyi wote mubariki jambo hilo. Kwa hiyo tutasimamia ardhi ya kijiji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.